Nitumie nafasi hii adimu
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi ameipongeza Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA kwa kuandaa mwongozo wa usimamizi wa usafi wa mazingira unaolenga kujenga jamii yenye afya bora na mazingira salama kwa kizazi cha sasa na kijacho. Waziri Lukuvi ametoa pongezi hizo kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko kwenye ufunguzi wa Kongamano la Kwanza la Usafi wa Mazingira Kitaifa lililoandaliwa na EWURA mkoani Dodoma.
Nitumie nafasi hii adimu kuipongeza kwa dhati Wizara ya Maji na EWURA kwa kuandaa kongamano hili muhimu. Narudia tena kumshukuru Mheshimiwa Biteko kwa sababu bila yeye mimi nisingejua kama EWURA wameandaa kitu kizuri namna hii. Vile vile nawapongeza wadau wote mliojitokeza kuhudhuria na kuwezesha kufanyika kwa kongamano hili ambalo ni mwendelezo wa kuelekea kufikia malengo yetu ya usafi wa mazingira. Itakumbukwa kuwa upatikanaji wa uhakika wa huduma ya maji ya usafi wa mazingira huchangia sana katika kuzuia magonjwa yanayosababishwa na ubovu au kutokuwepo kwa miundombinu bora ya ukusanyaji, usafirishaji na kutibu maji taka, na hivyo kuimarisha afya na kuboresha maisha ya wananchi kwa ujumla. Ndugu waandaaji wa kongamano hili, waalikwa wote, mabibi na mabwana, changamoto za usafi wa mazingira zinahitaji suluhisho la pamoja, na hilo ndilo lengo la kongamano letu la leo. Ili kujenga jamii yenye afya na mazingira salama kwa kizazi cha sasa na kijacho, ni jukumu letu sote kushirikiana na kuchukua hatua madhubuti kuleta mabadiliko chanya katika maeneo yetu. Ninafurahi kuona uwepo mkubwa wa wadau kutoka sekta mbalimbali. Hii inaonyesha dhamira yetu ya pamoja ya kufanya kazi kwa karibu ili kutatua matatizo yanayohusiana na usafi wa mazingira. Tunahitaji kuendelea kushirikiana na serikali za mitaa, mashirika ya kiraia, sekta binafsi na jamii zenyewe ili kufanikisha malengo yetu. Yatupaswa kufahamu kuwa ajenda ya usafi wa mazingira ni mtambuka, na ndiyo maana hata sera zetu kama za afya, maji, mazingira zote zinaongelea swala hili la usafi wa mazingira. Hivyo basi, ni imani yangu kuwa kongamano hili litaitendea haki ajenda ya usafi wa mazingira kwa kuja na mawazo chanya yenye lengo la kuboresha usafi wa mazingira nchini ili kuchochea maendeleo ya watu.
Hili ni kongamano la kwanza.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema wizara yake itahakikisha malengo ya utoaji huduma ya usafi wa mazingira nchini yanafikiwa kwa kuhakikisha miradi ya uondoshaji maji taka mijini inatekelezwa ili kuiacha miji ikiwa safi kwa ustawi wa afya za wananchi, ambayo ndiyo ajenda ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Niseme wazi kuwa chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tutahakikisha malengo ya utoaji wa huduma ya usafi wa mazingira yanafikiwa, kwani hii ni ajenda yake, na ndiyo maana katika mwaka ujao wa fedha 2024/25 Wizara ya Maji imetengewa fedha za kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya uondoshaji maji taka katika miji mikuu ya mikoa, miji mikuu ya wilaya na miji midogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, usafi wa mazingira ni ajenda yetu sote. Hivyo nikiwa waziri mwenye dhamana ya sekta ya maji, naomba nikuhakikishie kuwa tutashirikiana na wadau wote kuhakikisha usafi wa mazingira unakuwa shirikishi na unapewa kipaumbele.
Kongamano hilo lenye kauli mbiu mipango jumuishi ya usafi wa mazingira kwa afya bora limewakutanisha wadau kutoka taasisi na mashirika ya serikali na binafsi katika sekta ya mazingira ambao walijadili mambo mbalimbali kuhusu namna bora ya kuimarisha mazingira bora na usafi kwa ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla. Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida, Daily News Digital.